Mnamo saa 11 kamili kulikuwa na ajali ya moto ambayo ulikuwa unawaka sana katika godown hapa moja ambayo ilikuwa na magodoro, na bahati nzuri jeshi letu la zimamoto kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilikuja kwa wakati, na changamoto kubwa ilikuwa ni kupambana na mageti kwa sababu mmiliki wa hiyo godown alikuwa hayupo na mpaka sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ikalazimika tuvunje mageti, na baada ya kuvunja mageti jeshi letu la zimamoto waliingia ndani kushirikiana na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na walijitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Kitu kikubwa ni chukue nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la zimamoto pamoja na polisi akiwemo OCD wangu hapa, mkuu wa polisi wilaya, kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameifanya, na hakika wanastahili pongezi. Siku zote wanasema jeshi la polisi na jeshi la zimamoto wanachelewa, lakini leo wamekuja kwa wakati kabisa. Kwa hiyo wananchi wote wa manispaa ya Tabora wameona jinsi gani serikali ilivyojipanga katika kukabiliana na changamoto mbalimbali yakiwemo haya maafa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwaomba wananchi basi tuendelee kushirikiana na majeshi yetu kwa kazi mzuri, na pale wanapofanya vizuri basi tuwapongeze. Kama leo wamefanya kazi mzuri sana. Na hapa ilikuwa ni center, ni katikati ya mji wetu wa Tabora, na nyuma tu ya hii godown kuna petrol station kubwa kabisa. Kwa hiyo tukaogopa kabisa huu moto usije ukaingia kule, lakini makamanda wamefanya kazi mzuri sana na kwa hakika nawapongeza sana. Hata na mimi nilifika saa 11 na dakika 10 na tulikuwa tunajitahidi kuwazuia wananchi wasiingie sana katika maeneo haya ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara, lakini sio wafanyabiashara, hata wamiliki wa nyumba mbalimbali, wakihakikisha wakati wanaondoka wanaenda sehemu moja, basi wawaachie funguo waliopo nyuma yao, ili ikitokea shida kama hii basi tuweze kupata ufumbuzi wa haraka sana. Sasa kadhia imetokea, lakini tutajitahidi na jeshi la polisi, OCD yuko hapa na namwagiza basi atafanya tathmini ya pamoja baada ya kukutana na mmiliki, kwa sababu tumeshasema mmiliki hayupo, kwa hiyo hatuwezi kugesi tathmini Au mali zilizoteketea ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo tutawajulisheni kamili kusema hasara kubwa ambayo tumeipata, vile vitu vyote vilivyopo ndani ilikuwa ni shilingi ngapi. Kikubwa moto tumeuzima, na niwashukuru wananchi wa Tabora, niwashukuru jeshi la polisi, nishukuru jeshi la zimamoto na majeshi mengine yote kwa ushirikiano mkubwa. Niwashukuru pia nyie waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa kuvuta, mliacha kazi zenu za kupiga picha lakini mkawa mnasapoti kuhakikisha moto huu unazimwa. Kwa hiyo kongole kwenu. Asanteni sana.